Ambayo kuna uchawi, hakuna tofauti ya mtu aliyepo mtaani na aliyepo kanisani. So lazima watu wa Mungu watafute kuinuliwa na nguvu za Mungu kupitia Roho, kwamba wawe juu ya kawaida ambazo wengine wanazo. Nimesema hivi, konsani yangu tunaanza hapa. Kwa nini tukubali wito wa nguvu za Mungu? Kwa sababu hata kama huwajui watu ni wabaya, waliokuzunguka ni wabaya. Kuna wakati nilikuwa 2017 tulikuwa na mtume wetu Franki Mbunda. Alimpenda binti mmoja, akasema huyu twende naye Mbeya. Alikuwa anaitwa Lily yule binti, lakini nilipomwona ni binti mzuri, ana mvuto, yani ukimwona tu unajua huyu ni mzuri. Lakini nilipomwona tu nikamwambia Frank, huyu mtu ni hatari. Ah, tumwache prophet, unajua hayo mambo ya kusema kila mtu ni hatari, tumwache tu. Okay. Nikamwambia Roho wa Mungu niinue. Ukishaniinua niombe kiasi kwamba macho ya ndugu yangu yatafumbuka, maana kubishana naye haitanisaidia. Ataona labda namonea huyu mtu, maana watu wengi wabaya wamejificha. Tukiwa kwenye gari tunaenda, nikaendelea kuomba. So Roho wa Mungu akitaka kukuinua atakupa aidha kusoma sana neno, kama ambavyo mtu anaangalia series usiku kucha, anaangalia tamthilia. Kama mtu ambavyo anaweza kufanya mapenzi usiku kucha, ameinuliwa na roho ya ngono. Kama mtu ambavyo anaweza akakesha usiku kucha, anakunywa pombe mpaka saa 10 au saa 11, ameinuliwa na roho ya nini? Ya ulevi. Mungu anaweza akakuinulia utendaji fulani katika bidii, aidha ya kusoma neno au kuomba, kuna nguvu anaiongeza, na kadri ile nguvu inavyoongezeka ndani yako, anakuinua kwenye kiwango ambacho utawakanyaga adui zako. Sio tu utawapiga, yani utakuwa juu kiasi kwamba maadui unawakanyaga hivi. Ndio anasema tumeketishwa juu pamoja na Kristo, juu sana kuliko falme na mamlaka. Sijui kama unanielewa ninachokisema. Sema Bwana Yesu nisaidie. So nilipomwambia ndugu yangu nikainuliwa, roho ya maombi ikaja. Nimeomba nao mpaka wamesinzia. Aliposinzia Frank akakuta huyo Lily anamvuta mguu. Na akiwa anamvuta mguu, kweli alikuwa anasogea hivi mguu, amekaa kwenye kiti, mguu unasogea, kumbe ni binti anamvuta kichawi. Kushtuka akasema, Lily, unataka univute nianguke? Gari inaenda mwendo. Akasema Lily, kumbe ni mbaya. Sasa tumefika, tulikuwa Shinyanga, tumeshatoka Mwanza. Akasema hapana, tumshushe. Nikamwambia no, hatumshushi, ila atawapa shida sana huyo. Umevumbuliwa macho, umemwona. Yaani prophet hamna, hawa mabinti hapana bwana, watatua. Nikamwambia okay, ulikuwa unabishana mimi. Ndio maana kuna watu wananiheshimu mpaka mwisho. Yaani mpaka mwisho wa dunia wataendelea kuniheshimu kama wakina Frank. Kuna vitu ambavyo Mungu atakufunulia na wewe. Unapoinuliwa unaona mbali. Hapa ukiwa hapa huwezi ukaona kilichososoka. Kwa nani? Uko chini. Ila ningekuinua nikakuweka juu ya mlima, utaona mpaka unaweza kuona mpaka magari yanayopita kule. Si uko juu. Ukiinuliwa hata macho yako ya mtazamo hayaishii hapa. Wengi ni Wakristo, kwa nini tunakuwa wabishi? Hatupendi kufuata maagizo ya Mungu kwa sababu hatuoni mbele kwamba lile agizo litakuwa msaada mbele. Hatuoni. Hatuoni. Na hiyo ukiinuliwa na nguvu za Mungu, mtazamo wako unakuwa juu. Huwezi ukawa mtu wa kupinga mashauri ya Mungu. Utayafanya hata kama mwili unakataa. Utayafanya hata kama mazingira yako yanakataa. Kwa nini? Umeinuliwa. So kuinuliwa huku sio kama unakokufikiria wewe. Kwanza Mungu anakuinua mtazamo wako. Mungu anakuinua mtazamo wako. Na upako wa kuinuliwa, nisikilize, Unatokana na spidi ya kuovertake kilicho ndani ya jamii. Ni sawa unaona magari yanaenda, lingine linakanyaga moto zaidi, lina overtake lingine. Kwa ndivyo Mungu anavyotaka uwe mbele ya jamii. Ndio maana hataki jamii iwe mbele yako. Anasema hapana mtu atakayesimama mbele ya maisha yako siku zote. Kwa sababu jamii ikiwa mbele yako hutamwona Yesu, utaona msiba ulio ndani ya jamii, utaona umaskini ulio ndani ya jamii, utaona chuki iliyo ndani ya jamii, utaona ugumu wa maisha ulio ndani ya jamii. Mara zote Mungu atataka uone zaidi ya wanachokiona wengine. Sasa unaonaje? Nani anaona vizuri, aliye kwenye basi au aliye kwenye ndege? Aliye kwenye helikopta au kwenye basi? Nani anaona vizuri mji? Kwenye ndege. Kwa nini? Kwa sababu ameinuliwa. Okay, unajifunza kitu kizuri. So mtu ni ngumu kuona baraka kwenye matoleo akatoa. Mtu ni ngumu kuona baraka kwenye kushirikiana na wengine wanapoona matatizo. Oh, tukamwone fulani amefiwa. Unaona hamna. Hii ina. Lakini ukiwa umeinuliwa na Mungu utaona faida. Kumbe na wewe msiba unakuja hujui. Kwa utaona kabla mabaya hayajaja, utaona kushirikiana na wengine waliopatwa na mabaya. Haitakuwa ngumu wewe kuonyesha upendo kwa wengine. Kwa nini? Umeinuliwa. Hautaona tu starehe ya muda na mwanamke au na binti. Umeinuliwa, unaona kabisa kama hii starehe imeficha mauti, imeficha HIV, hii starehe imeficha kesi mbaya mahakamani. Usipoinuliwa kuna vitu utavifanya ambavyo vitakuangamiza. Vitakuangamiza. Ukiinuliwa hata kama ni mabaya yametokea. Mtu mmoja nimemwambia akasema ndio amesikia maumivu sana. Nikawa nampa ufahamu ili ainuliwe aone. Okay, Wanaisraeli hawakuwa wameona kama anavyoona Musa. Kwa walipokuwa wanatetewa kwamba watoke kwa Farao, ikafika hatua ambayo wakaanza kusema afadhali tubaki Misri. Kwa nini? Usipoinuliwa, nabii anapoanza kuhudumia matatizo yanaongezeka. Kwa nini? Shetani anajitahidi kutokukuachilia, anapambana kila engo akuonyesha kwamba hayo maombi unafanya ni long, hayana msaada wowote. Hiyo ibada unayo huko unakoenda kuabudu sio sawa. So tuna umeinuliwa Mungu, umeinuliwa Mungu, umeinuliwa Mungu, acha na watu wote. Mungu anapoinuliwa anakupa siri ya ajabu. Katika Isaya 57:15, Isaya 57:15 anasema maneno haya: ninaketi mimi mahali pa juu, ninaketi mimi mahali pa juu, na roho iliyotubu na kunyenyekea. So unisikilize makini. Nguvu inayokuinua inaingia ndani yako kwa vitu viwili: kwa wewe kuwa na repentant heart, moyo unaotubu, na wewe kuwa na moyo unaonyenyekea. Hivyo vitu viwili. Ndio maana anasema huwainua wanyenyekevu. Unaona? Huwainua wanyenyekevu. Kwa lugha nyingine, hivyo mlivyokaa hivyo, kila mtu amekaa kwenye level moja. Unaona, hata unaweza kupitisha kamba level hiyo umekaa, maana wanadamu wote wanalingana. Lakini kuna watu ambao hawajakaa ulipokaa ulimwengu wa roho.
Wapo juu, hawapo kwenye level ya binadamu mwingine. Lakini siri ya kuinuliwa na nguvu za Mungu inatokana na moyo wa toba na unyenyekevu. Moyo wa toba na unyenyekevu. Ninapoongelea moyo wa toba, ninaongelea vitu gani? Ninaongelea maamuzi yanayotokana na wewe mwenyewe kutaka kubadilika katika milango au maeneo ambayo unajua yanamuuzi Mungu au unajua yanakunajisi. Jamii, andika, inatudanganya, hata iliyo ndani ya kanisa inatudanganya kwamba chochote tunachokifanya ni sawa. Na hii utaona baadaye udanganyifu una maumivu makubwa, matokeo ambayo usingeyapenda kwenye maisha yako. Kama mlikuwa mnafanya hivyo vitu na wengine, nakuta wewe usingependa kuona maisha yako yapo namna hiyo. Lakini matokeo yamekujeje? Kwa sababu ulidanganywa kwamba mnachokifanya ni sawa. Mnachokifanya ni sawa. Unaandika ninachokisema. So udanganyifu upo kwenye jamii inayotuzunguka. Angalia Ezekiel 2 mstari wa 5. Nao kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuwako miongoni mwao. Kwa haijalishi umeamua kubadilika au kutobadilika, Mungu anasema kuna mtu atatumwa, utajua tu kabisa huyu mtu alikuja ili kubadilisha. Huyu mtu alikuja ili wewe uinuliwe. Aidha utainuliwa au maisha yako yataendelea hivyo hivyo kiroho, kiuchumi, utainuliwa kihuduma, vyovyote vile. Lakini Mungu anasema kuna mtu alitumwa. Kwa sababu swala la kuinuliwa ni hiari ya mtu, sio hiari ya Mungu. Mungu yuko tayari kuinua, maana mpango wake ni kumuinua kila mtu aliyekuja duniani kwa wakati wake. Lakini sasa shetani ni mjanja. Unapofika wakati wako analeta vurugu nyingi sana. Analeta vurugu nyingi sana. Mungu anaanza kutaka kuinua uchumi, analeta, shetani ataleta ubishi wa kutoa fungu la kumi. Anapotaka kuinua kihuduma, shetani ataleta ubishi wa wewe kutotaka kujitoa, kuomba, kufunga, kuwashuhudia wengine. Nikiwa Arusha sikuishi kama nyie, na nafikiri hapa hakuna anayenifikia hata ngurumo bado. Nilikuwa nawaleta watu wengi sana kwa Yesu. Sio kwa sababu nilikuwa mchungaji kama akina Ngurumo, no. Nilikuwa nimeinuliwa. Sikuwa kama waumini wengine. Nilikuwa na kitu lazima watu wanifuate. Kwa mfano nilikuwa nafundisha shule fulani ilikuwa inaitwa Highview pale Arusha. Hata walimu walevi waliokoka. Mmoja nimkuta anaangalia picha za ngono, nikamwambia ni nzuri hizo. Akasema umeniambia hilo neno limenichoma kweli. Ni nzuri kweli hizi? Hakujua nimeokoka. Nikamwambia ni nzuri, hebu tuone na zingine. Hii staili ni kali. Akasema yani nimepata shida sana leo. Kuangalia na wewe ukoje? Kaambia oh, unataka ujue nikoje?
Mbia nisubirie, nikitoka kwenye kipindi nitakuonyesha staili zingine. So nimemaliza kipindi, akaja nikamwambia ngoja nikuonyeshe staili. Akakuta kuna baadhi ya wanafunzi wamekuja na mmoja amebebwa amezimia. Nikamgusa nikampuliza. Ni 2008 hiyo ndio nimeanza kuokoka huko. Nikampuliza, akatikisika, majini yake yakamwacha. Wakaja wengine wameambiwa waende hospitali, homa imepanda. Nikamwambia mje hapa. Nikawashika, homa ikawacha. Wanaanguka tu chini, wakiamka homa imewacha. Akashtuka, maana yeye alikuwa kwenye kitengo cha kuwasaidia watoto wenye matatizo. Nikamwambia umeona hii staili ni zaidi ya zile ulizokuwa unaangalia za wanawake wenye makalio. Unaonaje hiyo staili ya kuwasaidia watu? Akasema mwanangu, unafanyaje hivyo vitu? Kaambia unatamani nikuombee? Ah, kabisa. Kaambia kabisa nikuombee, uanze uvifanye. Nikamshika, nilipomwombea tu akaanza kukohoa. Kaambia mbona unatoa harufu ya pombe? Yuko yani sijanywa leo ila naona kuna kitu kinaondoka. Kaambia unajua imenishinda sana, mimi ni Mkuria, nimekuwa mlevi muda mrefu. Anasema alafu wewe ukimwombea mtu mbona nasikia kama kulia mwanaume mimi? Nikamwambia na mimi sijui, tuendelee kuomba. Nilipomaliza kuomba akasema kwani unaendaga wapi jioni? Naona unabeba begi. Nikamwambia naenda kule, unataka unisindikize? Tukaenda naye kanisani. Tulipofika kanisani, mimi ndio nilikuwa naanzisha wimbo, nyumbani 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 mwa baba yangu, naamini siku moja taondoka, nyumbani nyumbani. Nikawa nimeimba ule wimbo, nguvu za Mungu zikashuka. Akapita yeye mwenyewe mbele kuokoka. So wafanyakazi wenzangu wakaanza, na mwingine akamvuta siku inayofuata, wakaanza kuja wa kike na wa kiume. Kwa nini? Biblia inasema nikiinuliwa nitawavuta wengi kwako. Wewe ni kama Yesu. Yesu alipoinuliwa aliwavuta wengi kwake. Kama kweli umepata nguvu ya kuinuliwa, saini ya kwanza sio fedha kuongezeka kwamba nilikuwa na 50,000 ziko 100,000. Saini ya mlokole kuinuliwa, andika, ni watu anaowashawishi kuingia kwenye ufalme wa Mungu, kwa sababu jamii hii haimpendi Mungu. Jamii hii, wewe huna hata watu naomba nao kwenye simu, wewe huna hata watu naomba nao nyumbani, unakuja kanisani miaka na miaka mwenyewe. Maana yake either umekosa nguvu za Mungu au ni mchawi, maana wachawi hawapendagi watu waongezeke kanisani. Lakini unapoanza kukua kiroho, utakuwa na ushawishi mkubwa wa kuwafanya watu waje kwenye nyumba ya Mungu wako. Na ili siri ya nguvu ya kuwainua watu nimesema ni toba. Toba sio kulia, toba ni mabadiliko. Toba ni mabadiliko. Angalia ule mstari unaofuata, mstari wa 6, Ezekiel 2:6. Na wewe mwanadamu usiwaogope hao, wala usiyaogope maneno yao, ijapokuwa miiba na michongoma i pamoja nao. Sema miiba. Kuna watu ni miiba, sema michongoma i pamoja nao, nao unakaa katikati ya nge. Mungu anajua watu ambao tunakaa nao. Sasa nge ukikaa naye atakuacha salama alivyo mchokozi. Unakaa katikati ya nge. Kuna wengine ni miiba, wengine ni michongoma, wengine ni nge. Usiaogope maneno yao, wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao. Nimejua kwamba mmekuwa na uchawi mwingi hapa Mwanza, kwa sababu hakuna sehemu ambayo nilifeli kuwa convict watu. Asante, kuna watu wachache ambao wana Fanya kazi nzuri. Lakini wengi wenu mmekataa kweli ya Mungu. Nikiwa Dodoma, nimeshangaa juzi nimekuja nimewakuta wa mabinti wote wamelala saa 9, wamelala tangu asubuhi. Namuuliza Jordan, ambia siku nzima walikuwa wenye usingizi. Lakini usifikiri wao kukaa kanisani kutawafanya wabadilike wawe waombaji, no. Kwa sababu mabadiliko hayana mazingira. Kama hujabadilika, hata ukija kanisani utagombana na watu wakati usiombe, utagombana na watu usiombe wakati ni sehemu ya maombi. Kama mtu hajabadilika, hata ukimpeleka shambani usifikiri atalima. Kama mtu hajabadilika, ukimpeleka shuleni usifikiri atasoma tu kwa sababu eti ametakiwa kuingia kwenye masomo. Mabadiliko ni mazuri kwa sababu yatamfanya mtu afanye anachotakiwa kufanya, na muda anapotakiwa kufanya anachotakiwa kufanya, anakuwa na haki ya kuinuliwa. Kanisa hili hamtalibadilisha, labda mniue mimi, na wengi wanatamani sana hata nife. Hamtalibadilisha kwa sababu mimi Mungu yupo hai. Alikuwa anaongea mke wangu anasema zinaweza zikapita hata siku mbili sijasikia uwepo wa Mungu, lakini wewe inakueje mpaka wakati mwingine kama nawakela nyumbani, naona hiki, naona hiki, naona hiki. Ndio maana kuniangusha mimi ni kazi, unaweza ukajaribu lakini hautafaulu. Mmoja alikuwa ananiambia kwamba tunasubiri tuone unavyoanguka. Nikamwambia mimi ni ngumu sana. Iwe kimaadili iwe kiroho, huwezi kuniangusha kirahisi. Kwa nini? Kila siku tangu Mungu aliponibadilisha, hata nikutane na kitu gani, nimeamua kuyashikilia mabadiliko. Narudia tena, nimeamua kuyashikilia mabadiliko. So faida ya nguvu za Mungu, ndio maana nashangaa hao mabinti kila siku ibada inakuwepo hapa, ila wanabishana kuomba. Imagine mabinti wazuri wanalala tu. Ripoti zenu zitakuwa mbaya, kila mtu atakuja hapa na ripoti mbaya. Maisha yenu hayatakuwa mazuri. Kwa sababu unapoikataa nguvu ya Mungu ina adhabu yake. Afadhali mtu aliye mtaani, utapata matukio mara mbili ya watu walio mtaani mabaya sana. Kwa nini? Ghadhabu ya Mungu itakukalia kwa sababu umechukia haki, umependa dhuluma, umechukia utakatifu, umependa dhambi. Leo nilikuwa namwambia Mungu nisaidie, nisaidie nitakaporudi tena awamu nyingine niweze kuharibu maadui zako. Lakini ninapoharibu maadui zako, wainue watu wenye mbegu yangu ambao watatamani kufanana wewe. Nimekuja kugundua sina rafiki, iwe nyumbani, iwe hapa, iwe sehemu yoyote, sina rafiki. Ila ukikuta wewe ni rafiki yangu siku yoyote ile, ujue umeamua kubadilika. Huwezi ukahusiana na nabii hata kama unajipendekeza, hata unipikie chakula kizuri, kama hujaamua kubadilika, kuna vitu tu utanisema vibaya. Baba anatulazimisha kuomba, baba anatulazimisha ushuhudia, baba utafikiri haoni tuna shughuli, anatulazimisha kila siku kanisani. Okay, mambo ambayo ilibidi wewe uyakimbilie na kuyafanya kwa bidii, utakuwa unavutana kuyafanya kwa sababu uko chini, huoni kile ambacho unatakiwa kufanya kina faida gani mbele. Ila ukiinuliwa, maagizo ya Mungu anasema ni zaidi ya sega la asali. Anasema Ayubu anasema nimeitunza neno lako kuliko riziki yangu. Yesu mwenyewe alisemaje? Anawaambia wanafunzi, chakula nilicho nacho sio hiki mnachokijua nilicho nacho ni atende mapenzi ya yeye aliyenipeleka. Kwa nini? Yesu alikuwa anaona zaidi ya chakula cha mchana kile. Wamemletea chakula mchana saa 6. Anaongea na mwanamke, wanajiuliza, na Ameanza kupata maono ya kuoa Yesu au anasema hakuna mtu aliyemuuliza. Lakini Yesu alikuwa ameinuliwa, kulikuwa na nguvu anatembea nayo ya uinjilisti muda ule. Anamshuhudia mtu mmoja, akaona kabisa akikaa kula atapoteza upako ambao inabidi yule binti akimbia akaeleze kijiji chake cha Samaria waje wapokee ile neema. Kuna wakati ukiinuliwa hautafanya vitu vingine ambavyo wengine wanavifanya. Hautakula tu wakati wengine wanakula. Hautacheka cheka na mwingine anayecheka. Nilipata huzuni sana nilipokuja nikakuta mabinti zaidi ya 5, 6 wote wamelala. Wamekuja na saa 9 wamelala hawaoni. Sikuwahi kuwalea watu wa namna hiyo. Mimi binti akiwa hivyo najua tu ni mchawi hata nisipokuona mchawi. Kwa sababu huwezi ukawa na roho ya nabii ukafanya tofauti na nabii. Ukiwa na roho yangu utafanya vile vile ninavyofanya mimi. Na ndivyo anavyosema katika Wakorintho wa kwanza 2:6, yeye asemaye amekaa ndani ya Kristo imempasa yeye mwenyewe kuenenda vile vile kama Kristo alivyoenenda. So watu wasioomba wanafanya nini kwenye kanisa? Wanataka na sisi tunaoomba siku moja tuache kuomba ili waseme ameanguka, ili waseme ameacha wokovu, ili waseme utumishi umemshinda. Kumbuka neno nilokupa la kinabii, unakaa katikati ya nge. Na Mungu anakuambia kabisa, najua mahali unapoketi. Kama alivyokuwa analiambia kanisa la Pergamo kwamba huko kuna kiti cha enzi cha shetani. Watu ni wahatari nyinyi, waone hivi hivi wapendwa, usije uka associate na mpendwa. Kuna mabinti wamepata mimba hapa ni kwa sababu tu hawakutaka kunisikiliza. Na walio hapa mimba wao wanaendelea huduma na maisha na washikaji zao. Hii very sad. Ukipata na mabaya bili wao unakimbilia kwao. Na wao ni wajanja, hawatukani wao, natukana mimi. Ila ni kwamba nabii alishindwa kulea? No, ulishindwa kumsikiliza. Sasa umepata faida gani? Kwa sababu mahangaiko ya mtu anayeiacha nguvu ya Mungu ni makubwa sana kesho. Wewe muone leo ametulia kwenye starehe fulani yenye dhambi. I'm telling you, dhambi ni mbaya. Dhambi na majuto. Kila mtu atakucheka. Anasema haki huinua taifa, si ni kweli? Lakini dhambi ni aibu kwa watu wote. Maagizo nayokupa ya kinabii yatakupa haki itakayokuinua. Imagine leo hatuna yani mimi niyo napokea ripoti kwamba mabinti hawa tunaona wajabu. Mmoja anasema binti fulani ameniroga, siwaambii. Ila nikiwapa maagizo ya maombi unakuta hapa wapo hakuna maombi yanaendelea. Zaidi sana kijana yule mshamba wa watu wanamkaba, wanamtwika huko kumtisha wambazini wa mjini. Imeniumiza sana. Hau tunakosa jamii inayompenda Mungu. Kwamba ukiwa na maisha tu ya kwako mwenyewe ukawa unampenda Mungu, utawasaidia wangapi? Leo nihuzunika nikasema, Mungu, mbona ilikuwa tofauti UDOM? Nilipata watu wengi ambao walikuwa wanampenda Mungu. Leo tuna watu aina gani? Hebu turudi kwenye msalaba wa Yesu ili tuinuliwe. Nimesema Isaya 57 nasema na keti. Mstari ule wa 15 Mungu anajitambulisha na keti wapi? Ni sawa nasema mimi na keti Nyamgolo au na keti Capri Point au na keti Nyakato. Mungu anajitambulisha aketi popote, anasema na keti mahali pa juu. Pa juu. Alafu aketi na malaika au na nini? Maana malaika alikuwa nao. Anawakaribisha watu. Mungu ana upendo sana. Anasema na mtu aliyetubu na kunyenyekea. Watu wengi wanafikiri wanakaa duniani, lakini kama hivi unaona mimi nikitubu na kunyenyekea sikai kwenye dunia hii. Ninaketi na Mungu mahali pa juu.
Aidha ni duniani au ni mbinguni sijui, ila ni mahali pa juu. Na mna hali mbaya ambao hamjataka kubadilika mwaka huu kwa sababu ya uchawi. Kwa sababu kufikia mwezi wa 12 mambo mengi ya watu washirikina yatakuwa yameharibiwa kwa kina sana. Sasa shida ya Mungu ninaielewa. Shida ya Mungu ni usipotaka kumfuata hakuachi salama. Yaani sawa na kusema hivi leo kuna jehanamu ya moto. Sasa hivi umetulia hivi. Sasa hivi umetulia hivi. Hivi umetulia. Kinachonifanyaga mimi niende nikahubiri injili sio kutaka watu wala kutaka sifa wenye mji. Mmoja amesema, umekuwa maarufu sana, ulienda Kisesa. Nikamwambia wala sihitaji umaarufu. Ila ninachokitaka huwa kuna ufahamu. Tangu Mungu aliponionyesha mambo fulani. Sasa hivi najua kuna watu hawali wala hawanywi, wanateseka kwenye moto wa jehanamu tu, kwa sababu walipokuwa nao kanisani kama wewe walikataa kulifuata shauri la Mungu. Alipoambia tubu, rudi kwenye upendo wa kwanza, ulikuwa unaomba, umeacha kuomba, wakabisha, wanafikiri wana muda, kumbe duniani hatuna muda. Waulize hata waliokufa marehemu zetu, waulize ulikuwa na mpango wa kufa siku ambayo ulikufa? Atakwambia hapana, haikuwa hivyo. Ila ghafla anasema siku ile itawakuta kama mwizi. Hata wewe unafikiri utakufa mpaka uumwe. Oh, Mungu awasaidie nyinyi. Hebu fumba macho, mwambie Mungu nirehemu. Nipe neema ya kutetemeka na kutubu. Nipe maisha ya toba. Nataka kubadilika utumishi wangu, wokovu wangu, mahudhurio yangu ya ibada. Nataka kubadilika kujitoa kwangu. Kila eneo nipe kubadilika. Unibadilishe, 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 unibadilishe. Nipo tayari, nipo tayari Yesu, nipo tayari Yesu, nipo tayari. Ninaweza yote nikibadilishwa, ninaweza yote nikibadilishwa, ninaweza yote nikibadilishwa, ninaweza yote nikibadilishwa. Unaweza yote, gusa maisha yangu, dunia inapita, hata kama sijui, hata kama sijui ninaenda wapi. Unibadilishe, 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 unibadilishe. Niachane na dhambi na kudharau kazi, kazi yako Yesu niheshimu. Nini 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 nini, aya yo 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 yo, ayo yo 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 yo. Unibadilishe, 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 unibadilishe. Nipo tayari, nipo tayari, nipo tayari, nipo tayari. Nguvu zinashuka. Asante mnaotubu. Roho wa Mungu atawatia nguvu ya kuinuliwa, maana anaketi na mtu aliyetubu na kunyenyekea. Tuna mabinti wengi wachawi wasiobadilika hapa. Mungu laiti angemwinua mmoja kati yenu, mmoja tu, ambaye angekuwa mfano kimaombi, kiutakatifu, mfano kuwavuta wengine. Hamtakiwi mfanani na watu wanaopotea. Waache wanaopotea wapotee. Lakini wewe unayepita njia nyembamba, wewe ambao umeamua kujikana na kubeba msalaba na kumfuata Yesu, please nyenyekea. Maisha hayajirudi. Nyenyekea. You live once. You live once. Nyenyekea, rudi kwa nguvu kwenye utumishi wako. Rudi kwa nguvu kwenye maombi. Rudi kwa nguvu, acha mambo ya ulimwengu yatupe pembeni. Mwisho wa mambo haya ni aibu.
Mwisho wa mambo haya ni kupoteza sura ya maisha yako yenye utukufu. Power, nguvu itakaobadilisha mji. Miji inalia, vifo vimezagaa, madangulo wanatamani mtu aliyebadilika akagusa maisha yao. Pokea neema ya nguvu. Roho wa Mungu akakuinue, akakupeleke mahali pasipo na umbea, pasipo na uasherati, pasipo na matusi, pasipo na uvivu, pasipo, akakupeleke mahali pengine. Biblia inasema na Roho akaniinua, akanipeleka mahali pengine. Mahali pengine. Amen. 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 So, Roho wa Mungu alikuwa ananiambia kama wewe ni nabii wa kweli usijipendekeze kwa watu. Waambie wananikosea, wabadilike. Wabadilike. Kwa nini umchukue binti wa watu umwambie tukifanya ngono nitakuoa, wewe ni mke wangu tu, baadaye umwache? Alikuwa analia binti yangu mmoja, mwenzake amemwacha, anaumia. Na imagine unamwacha mtu umeokoka, ulimdanganya kwamba haina shida kifanya hivyo. Afadhali hata ungesema nina tamaa, ila hii ninayoifanya ni dhambi, lakini ukaibariki dhambi ukasema sio dhambi, kwamba utamuoa. Lakini hujui ukimwingilia binti huwezi kumuoa. Vijana wengi na mabinti wengi wamedanganya. Okay, unamwambia binti badilika, acha kuwa na uchumba wa kuvuana nguo na kufanya uzinzi. Ah, baba mshamba sana. Okay, lakini uliyemvulia nguo leo hii anakwambia nini? Si amesema basi. Hajakwambia kwamba mimi sijisikii tena. Kwa nini? Dhambi ni mbaya. Okay, ngoja nikwambie faida ya nguvu inayokuinua ukawa juu ya tabia za wengine, usitembee kwenye. Kama binti akifanya tendo la ndoa na kijana eti atamoa, hata yule nani Irene niliyemwita, sio muda kile kimwanaume kitamwacha, kwa sababu wale sio ndoa, wanatenda dhambi. Okay, unafanya dhambi na mtu alafu anakuahidi atakuoa. So kwa sababu amekuahidi atakuoa, unampa tiki, unampa haki kwamba anachokifanya ni sahihi. At the end unakuja kugundua Yohana 8 Inasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, kwa kuwa yeye alikuwa mdanganyifu, muongo tangu zamani. Mwanaume amekudanganya na wewe umedanganyika. Alafu upo kanisani, uje ibadani, binti yangu, nakuja baba, unavaa boxer zako haraka, uko kwa mwanaume. Lakini ungejua hiyo njia, hata kama unakuja kanisani unatakiwa uiache. Kuna watu wanafikiri kwa sababu wanakuja kanisani basi mambo mabaya yaendelee. Nisikilize, haijalishi umeizoea dhambi kiasi gani, haitakuokoa dhambi kwa sababu umeizoea. Dhambi haiji kuwa nzuri kwa sababu umeizoea. Muogope Mungu. Mimi nimeionja dhambi nikaona madhara yake. Muogope Mungu. Mungu akisema hivi, mshahara wa dhambi ni mauti. Usingojee kufa. Narudia tena, usingojee kufa. Jiandae muda wote unapotenda dhambi. Hata mauti ya kijana aliyekupenda. Mabinti wengi wamejitoa kwa vijana eti atamuoa. Okay? Nini kimeendelea? Nabii alikuonya, baba ajui, ngoja niende nikamfurahishe mwenzangu mpaka asubuhi. Lakini what happened? So unakuta binti mdogo yuko stranded, hana mwelekeo tena wa maisha. Zaidi sana anakuwa na uchungu. Wewe unafikiria amejaa roho wa Mungu, lakini analia machozi. Haoni mbele tena kwa sababu hakumsikiliza roho wa Mungu. Ngoja niwaambie, viungo tulivyopewa vya kiume au vya kike, hata wote tungevua nguo hapa, ni Mungu alitupa, sio shetani. Kwa Mungu ana mpango na viungo hivyo uvitumie, lakini kwa namna ya utakatifu. Hakupanga kwa ajili ya uharibifu maisha yako. Lakini uwezo ukakuta kiongozi wa kiroho aliyeamua kujisacrifice kama mimi anaongea hivi, wengi watawafurahisha kwamba binti yangu ni sawa. Ni sawa. So hii nguvu ya kuinuliwa ni ya muhimu sana kwenye nyakati hizi zilizojaa giza na upotofu. Kwa sababu hata uikatae dhambi huwezi kuishinda mpaka umeinuliwa juu ya dhambi. Anasema Roho akaniinua. Pokea neema ya kuinuliwa, ukaanze kuketi na Yesu kimtazamo, kuketi na Yesu kitabia, kuketi na Yesu kimwenendo. Waefeso 2:6 anasema akatufufua na akatuketisha juu sana. Ametuketisha pamoja na Kristo. Maadui wanaendelea kujipanga kila wakati, wanajipanga, lakini hakuna silaha itakayofanikiwa ya maadui ukiwa juu. Shetani asije akakudanganya kwamba umeharibu maisha yako basi mwisho endelea kuyaharibu. No, kataa. Mungu anasema katika Isaya 43:18, usiyakumbuke mambo ya kwanza. Usishikilie rekodi ya mwanzo kwamba ndio uende ukosea. Achana na vitu vya mwanzo. Mwambie Mungu, niko tayari kuanza upya, kwa sababu it is not too late for me to be right. Bado hujachelewa kuwa sahihi. Wewe ni mwanamke wa mama kama nyinyi, hamna maombi, hamjachelewa bado kuanza kuwa waombaji. Familia zenu ziko vibaya, hamjachelewa kuzifanya ziwe vizuri. Ndiyo maana ya neno la Mungu linakuja kukupa nafasi nyingine, na kama utalifuata kwa unyenyekevu, Watu watasahau kwamba ulikuwa mkosaji. Watu watasahau kwamba ulikuwa maskini. Watu watasahau kwamba ulikuwa mwenye dhambi. Mungu atakupaka. Isaya 54 anasema nitayapaka makuta yako ya maisha. Mungu atakupaka kwa rangi za yakuti samawi, atakupaka kwa rangi nyekundu za dhahabu, rangi za fahari. Mungu atakuvika fahari unapotubu katika roho na kweli, unapoamua kuachana na rekodi ya zamani. Mungu atafutilia mbali. Ni kama hajawahi kuona umekosea. Anasema anasamehe na kusahau kabisa. Ni muda mrefu sasa tumekosa mabinti, tumekosa wamama ambao wamebeba mabadiliko. Wengi wanajitahidi lakini wanashindwa kwa sababu hawajaamua kubadilika. Nguvu inayokuinua inakuja tu unapokuwa umeamua kubadilika. Huwezi ukainuliwa na Mungu mpaka umeamua kubadilika, kwa sababu mabadiliko ndio toba. Unapoenda katika ulimwengu huu utajikuta tu kuna watu wanataka uwe kama wao. Wameshindwa, wanataka na wewe ushinde. Wako kwenye aibu, wanataka na wewe uaibike. Please, maandiko yanasema ondoka. Toba ni kuondoka. Ondoka kwenye aibu yako, uangaze. Maisha yako yanaweza yakaangaza upya kama utakubali kutubu. Mungu akuinue. Fumba macho, mwambie Roho Mtakatifu, nipe kubadilika kweli, nipe kubadilika kweli, nipe neema ya kuwa mtu mwingine, nipe kubadilika kweli, nipe kubadilika kweli. Roho Mtakatifu anahitaji hiari yako, hata kuja mpaka umeiari mwenyewe. Usichoke kumwambia nataka kubadilika. Endelea kuwa na kiu mpaka nguvu za Mungu zimekuja juu yako. Amen. Mabadiliko yametokea. Kanisa ambalo lilitikisa kabla ya manabii ni Wapentekoste. Lakini leo unaona Wapentekoste wako wapi? Na leo huduma za kinabii ziko wapi? Sasa hivi wanaleta uamsho kwa njia ya kuvutana kamba, kwa njia ya matamasha. Eti ndio uamsho wa vijana, kwamba vijana waende mjini kuimba. Huo ni uamsho? Leo hii uamsho uwepo mpaka kuwe na kikundi cha fedha ndio watu waseme nasali pale kwa sababu kuna kikundi cha fedha. Uamsho unazaliwa ndani ya mtu aliyeamua kuacha vyote vya kwanza visivyo na Mungu.
Kuacha vyote vya kwanza visivyo na Mungu. Uamsho haupo kwa watu wanaopenda kuishi tena kama walivyoishi. Ufalme wa giza upo kazini juu ya taifa letu na juu ya hasa kanda ya ziwa kwa sababu ya jambo moja: kuhakikisha kadri siku zinazoenda maisha yanakuwa mabaya na dhambi itawekwa kama kitu cha kawaida. Na hata nikikwambia mtoto wako au mume wako hautasikiliza, hautaamini. Unajua dhambi inapokuwepo ndani ya jamii fulani, imani ya kimungu ndani ya ile jamii inaanza kufa. Kwanza huo kanisani unaweza ukalala usingizi au usio unasikiliza, hata maonyo yawe kiasi gani hutayapokea, kwa sababu kiwango cha maisha yako ya dhambi ni makubwa. Na kazi ya nguvu za Mungu ni kuchochea moto wa kuhakikisha dhambi inayokuwa juu ya wengine, wewe uko juu ya hiyo dhambi. Kitu kinachowashinda wengine, wewe unakishinda. Tunapoelekea mwezi wa 6, wa 7, tunaenda wakati mzuri zaidi, lakini ndio wakati ambao maadui wamejipanga sana kufanya matambiko, kuangusha watu. Kwa sababu huu ni ujumbe wa kinabii, ni muhimu ukawa unaandika ninachokisema. Labda ni wewe utaanguka au utapata ajali. Ajali sio tu ya bajaji, ipo ajali ya kiroho. Kuna vitu vimetumwa mtandaoni, kuna vitu vimetumwa kwenye urafiki, kuna vitu vimetumwa na adui kwenye mazingira ambayo yanatuzunguka ili kuhakikisha tunaanguka. Na hatari iliyopo, andika, ni kwamba Yesu alisema nabii hatakosa heshima. Wengi wenu angalieni hali zenu za kiroho. Kadri siku zinavyoenda, heshima ya nabii sio kwamba mmekosea, inapungua, ni kwa sababu unakosa nguvu za Mungu. Huwezi ukamheshimu mtu wa Mungu kama hauna nguvu ya kuinuliwa, kwa sababu nguvu ya kuinuliwa ndio inakusaidia kujua anachoniambia nabii na mimi nakiona kile ni cha hatari. Ukiwa huku chini hujainuliwa, ulimwengu wa roho hauko kwenye mlima wa Mungu. Anachokuambia mtumishi wa Mungu hakina mashiko, hakiwezi kikawa na mguso, hakiwezi. Nguvu za Mungu haziwezi kuja juu ya mtu ambaye hajaamua kutubu na kumfuata Mungu. Hata upige kelele utadanganya. Ndio kilio nilichokuwa nawaambia kuhusu mabinti, kwa nini wako hapa hawabadiliki? Basi at least waweze kuomba, hawawezi. Wanaishi kama wachawi wa kijiji hiki. Na ubaya wa mtu asiye na nguvu za Mungu, hana kinachomhukumu. Afadhali mtu anayetenda dhambi hata anahukumiwa anaweza kutafuta toba, lakini unahalalisha mambo mabaya kwamba ni maisha yako. Wewe ni wa hatari zaidi hata kuliko anayekosea. Kuhalalisha Hali mbaya ya maombi, hujaamka wiki nzima usiku, unaona ni kawaida. Manake wewe ni hatari zaidi kuliko mchawi anayeruka. Afadhali ambaye asubuhi hajaamka anasema, oh Mungu wangu, analia machozi, nisamehe. Naenda wapi? Mimi naelekea jehanamu. Afadhali anayejutia akiangalia movie mbaya kwamba Mungu, ulimwengu umenikamata huu. Afadhali anayejutia anayechati na kianaume anaona nimenajisika, hizi message za mapenzi sio za mtu aliyeokoka. Lakini unahalalisha vitu vibaya mpaka unavificha. Utafanikiweje katika ulimwengu wa kinabii? Maana nabii amekuja mjini ili akufanikisha, lakini afichaye dhambi atafanikiwa vipi? Maana Biblia inasema afichaye dhambi hatafanikiwa. So kuna jambo moja la kuliombea jioni leo. Nataka uiangalie ndani hali ya kwako, sio ya mwingine. Hali yako wewe. Unajua, nimegundua mambo ambayo yananipa kuogopa zaidi nafasi ya Mungu. Ninapoona ndugu zetu wanakufa, ninapoona vifo vinatokea, najiuliza mimi siku ambayo nitashindwa kuongea na nikafanya vidole hivi na midomo ikacheza, siku ambayo macho yatafanya hivi nikalala moja kwa moja, nitakuwa na nini cha kumwambia Mungu? Kwa sababu upo kanisani ili kukumbushwa kwamba siku moja utakuja kuwajibishwa mbele za Mungu. Maisha yako yaweke sawa. Ni heri kuteseka kwenye haki kuliko kujifurahisha kwenye dhambi. Ni heri kuteseka usiku kucha unaomba kuliko kufurahia mwanaume usiku kucha. Na nyie mliopewa nafasi, wale mabinti walioniuza, mmepewa nafasi ya kuomba. Kuna wakati mtapotea kama wengine waliopotea. Msipate hii nafasi tena. Binti mmoja alikuwa Sengerema, anipigia simu, anasema najuta nafasi niliyopewa, sikuitumia vizuri. Mwingine akapiga akiwa Dar es Salaam, anasema yani najuta sikutumia vizuri nafasi, najuta na sijui kama nafasi hiyo itajirudia tena ya kukaa uweponi pa Mungu. Mungu anapokupa nafasi, achana na ya kula ugali, achana na nafasi ya kwenda kununua nguo. Unapopewa nafasi ya kukaa kwenye uwepo wa Mungu namna hii, please heshimu nafasi ya Mungu, yafanya aliyokuagiza. Heshimu nafasi ya Mungu, mtumikie kwa moyo kama ndio unakufa kesho. Rama una miaka 40 mbele au 50, mtumikie kama kesho ndio mwisho wako wa dunia. Usichezee nafasi anayokupa. Hapa naongea na watu wa Mungu, siongei na wachawi, maana wachawi kesho utawakuta wanafanya yale yale. Naongea na watu wa Mungu walio na hofu inayowapa kutubu na kubadilika na kuyafanya mema ambayo yatamfurahisha Mungu. Siongei na watu nyoka. Nyoka tutawakuta vile vile. Nyoka wataendelea kupata mambo mabaya tu, maana hii neema haiwahusu nyoka. Nyoka wana wa majoka haiwahusu, inawahusu wana wa Mungu ambao kwa namna moja nyingine wameteleza, lakini Mungu anawarudisha tena kwenye mpango wake. Pokea neema kama wewe ni mtu wa Mungu ya kuweka sawa maisha yako. Please, iache dhambi, yaache mabaya. Pokea nguvu ya Mungu itakayokuweka juu ya dhambi. Pokea hiyo katika jina la Yesu Kristo. Na unapoomba Usikia ujumbe huu, unatakiwa ujue hali mlio nayo. Usijiaminishe kati ya watu mlio nao. Watu mlio nao, narudia tena, mtakuja unikumbuka siku moja, sio watu wazuri. Unasema nabii unaongea nini sasa? Maana yake kanisa likoje? Wewe ni binti usimwamini kijana, wewe ni kijana usimwamini binti. Kuna vijana hapo wanamtumikia Mungu lakini wanafiki, watakupotosha. Kama kijana atakwambia twende ghetto, mimi ni mke wa, wewe ni mke wangu, pasipo nabii, mwambie hapana, haramu umenipenda, nipeleke kwanza kwa baba, nipeleke kwa baba ili tukabidhiane. Sio mambo yanaharibika ndio unasema baba huyu aliniahidi, alisema mimi ni mke wake, kwa tunachofanya chochote sasa hivi ameniacha. Okay, unatupa machozi tu yasiyo na sababu, lakini hatukukufundisha kwamba mwanaume akikuchukua pasipo ndoa huyo ni mume wako. Hatukufundisha. Alama huko kanda ya ziwa watu wanachukuana tu. Ngurumo alikutana na binti limoja eti namwambia twende shop nini sijui 4,000 tu. Ngurumo akasema na 3,000. Ah, twende basi haraka haraka. Kumbe analipima. Yako mabinti huko mtaani, Igoma imeharibika. Sasa hiyo nguvu sijui inawaharibu tu wengine, inawaharibu wote. Ni nguvu ya giza, ila inawaharibu wote, hata walio kanisani kama wewe wasio na nguvu ya Mungu. Ndio maana nimesema tafuta nguvu ya Mungu. Usiseme tu aku aka mimi sitaki dhambi. No, dhambi uikatai kwenye kinywa. Dhambi unaikataa kwa nguvu. Kwa sababu unaweza ukawa umedhamiria kutotenda dhambi, lakini kuna nguvu hutaweza. Hutaweza kuzishinda. Usimwone Yesu mjinga aliyesema mimi nimeushinda. Aliushindeje? Luka 4:14 alirudi kwa nguvu za Roho alipoanza kuishi kwenye ulimwengu. Alirudi kwa nguvu Galilaya huko, akaanza uzunguka, akazunguka mpaka anaingia Yerusalemu. Nguvu zile hazikumwacha. Alikuwa anaomba na kuomba na ukisoma Waibrania anasema kwa machozi. Leo mmeacha kuomba machozi. Tulifanya mkutano mmoja Ishiri, watu waliomba machozi mpaka mvua zikakata. Walikuwa na nguvu wakati ule. Lakini kwa nini unaipoteza nguvu ya Mungu pesa? Kwa sababu ya mtazamo wa huku chini huku. Huku chini ambako wengine wanawaza tu kwamba nikipata mimba yule mwanaume atanipa matumizi. Huku chini ambako mtu anawaza sitaki hata kutafuta kazi, niolewe tu, niolewe tu. Kumbe anayekuoa atakuacha kesho kutwa. Una mawazo finyu, mapumbavu, mawazo kama pumba tu zilizotolewa mchele, ndio mawazo yako yalivyo. Hayana faida yoyote. Una mawazo ambayo yanaelekea kwenye mtego wa aibu yako. Mawazo ya kuku. Kuku anaangalia mahindi tu anayafuata, hajui mbele kuna mtego. Unafuata dhambi hiyo, hujui mbele kuna mtego. Alafu mnakuja kumlilia Mungu kama aliwaacha, kumbe nyinyi mlimwacha. Mmoja ananiambia, baba, yani uliniacha, mchungaji alitaka kunibaka. Amenitumia ujumbe leo. Naambia mimi sijawahi waacha nyinyi wote, sijawahi waacha hata ambao hamji ibadani. Ila nyinyi mnamwacha Mungu wangu, ndio mmeniacha mimi. Ah, ulikuwa unaniombea lakini nikamwambia nilikuwa nakuombea. Maana hata Yuda aliyepasuka matumbo Yesu alikuwa anamwombea. Lakini kwa jeuri yake aliziacha nguvu za Mungu mwenyewe. Kwa mfano kanisa kama hili, mtu akiamua kuanguka, ameanguka mwenyewe. Kwa sababu zipo nguvu za kusaidia usianguke, zipo nguvu za kusaidia uwe mshuhudiaji, zipo nguvu za kusaidia uwe mtoaji, zipo nguvu za kusaidia uwajali wengine wenye matatizo, walio msibani, walio sijui hospitali, walio wapi. Zipo nguvu za kukusaidia. Muulize Ngurumo, kama Lambano akisema sionekani au Ngurumo mimi nimetoroka, mimi ni Ngurumo nimetoroka. Huwezi kuja kumlaumu nabii. Utakuja kumlaumu nabii? Eti Ngurumo, huwezi kuja kunilaumu kwa sababu nimewekea msingi ambao ukimtafuta Bwana anapatikana. Hapa utasema Mungu ameliacha kanisa letu, hii naomba simuoni Mungu. No, dakika chache ukikaa katika toba na kweli hapa, hata uwe kule, hata kwenye dumu mule ukatumukia, utamwona Mungu. Hata ule mtalo ambao wachawi sijui wanasema, utamwona Mungu. Kwa nini? Mungu yuko mahali hapa na hajaiacha hii huduma.
Na tumeweka mazingira ambayo kila mtu anayekuja kumtafuta Mungu, sema amina, anamuona. Alafu kubadilika ni maamuzi. Nimemwona binti yangu nani, Pendo, amebadilika. Yuko tofauti kabisa na wale nani, ruka ruka. Wako ruka ruka wengi hapa, wanakusanyika kama nyuki. Hii hawana lolote ulimwengu wa roho la kuwasaidia wao wala kanisa. Je, waliobadilika nao hawakuwa wabaya? Walikuwa wabaya. Hawakuwa dhaifu, walikuwa dhaifu. Lakini waliamua kuheshimu wito wa Mungu. Wakaingia kwenye nguvu za Mungu zinazowabadilisha, zikawaweka juu ya tabia, wakawa na kanyaga tabia, wanazikanyaga na kuzishindilia. Maana tumepewa maamri ya kukanyaga nge na nyoka, matabia yote yenye manyoka nyoka na mange tumepewa kuyaweka chini. Tabia zisikumiliki, sema amina. Ila Mungu akumiliki na nguvu zake. Pokea neema katika jina la Yesu ya kutembea katika wito wako, kutembea katika wito wako. Wangapi wananielewa ninachokisema? Fumba macho, leo sichukui muda mwingi. Nilikuwa nasikia wimbo wa Injili. Nilikuwa nasikia wimbo wa Injili. Lakini wasiwasi wangu ni huu kwamba wengi mnanidharau, hata watu walio karibu hamuheshimu neema niliyo nayo. Ila ninawahakikishia, kama mnaona leo ninaondoka, sasa hivi ninakufa, ujue sina Mungu. Ila kama mnaona ninaendelea kuishi, Mungu amenituma na yupo pamoja na mimi. Habari za Yesu wa Nazareti ambaye alitiwa mafuta akawaponya wote na kuwasaidia wote na kutenda mema, kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja naye. Nguvu ya kuinuliwa ni Mungu kuwa pamoja na wewe. Usisahau neno nililokupa katika Isaya amen 57:15, kwamba Mungu anaketi pamoja na roho iliyotubu na kunyenyekea. Please, usimwangalie mtu, nataka ujiangalie wewe. Kwa sababu wengine wanajimtupia, labda anamwongelea fulani. No, namwongelea kila anayenisikia. Mungu amekutuma leo wewe kama wewe. Lakini kuna sehemu nikipita nasikia kuna watu kweli wanampenda Mungu. Nasikia manukato ya toba, nasikia manukato ya kumtaka Mungu na nguvu zake. Nisikie manukato hayo, nisisikie harufu ya uasherati, nisisikie harufu ya movie, nisisikie harufu ya music ya dunia tena. Uwe malaika kwenye kanisa, uwe safi kwa ajili ya Mungu aliye juu. Nani atawasaidia wanawake? Wanawake wengi hamuombi kanisa hili. Nani atawasaidia? Nani atawasaidia vijana hawa? Nani atawasaidia? Nani atawasaidia? Jutia dhambi zako, amua kubadilika. Kama nitampata mtu wa kanda ya ziwa aliyebadilika, mbona itakuwa vizuri sana. Fumba macho, mwambie Mungu, sichoki jioni ya leo, nataka uniguse. Gusa undani wangu, uniguse Bwana, uniguse, uniguse, uniguse. Mwambie Mungu akuguse. Mwambie Mungu akuguse. Mwambie Mungu akuguse. Wala usiniangalie usoni muda huu. Wewe na Mungu. Wewe na Mungu.
Mabadiliko yanakuja tunapomhitaji Mungu kweli. Mabadiliko yanakuja tunapomhitaji Mungu kweli. Oh, nausikia uwepo wa Mungu. Nausikia uwepo wa Mungu. Nausikia uwepo wa Mungu. Amen.